Tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao umefika tusikie neno lako. Kama vile tumeimba ya kwamba tunataka kukujua zaidi. Mungu wetu, aomba ya kwamba kanisa hili, Mungu wetu tusaidie kukujua zaidi na kukupenda kwa sababu uko hapa. Nena nasi Bwana, tuwakuomba ili tutoke mlima huu tukiwa tumebarikiwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako asanti kwa kukaa karibu na mimi. Ya, ni vizuri kukaa na karibu na huyo mko na yeye kwa sababu ni baraka. Bwana asifiwe sana. Hatukuasha Jumapili ya kwamba tukikuja tutakaa na wewe, kwa hivyo ni baraka kukaa hapa. Bwana asifiwe sana. Jina langu ni Daniel Muriithi. Yesu ni Mwokozi wangu. Nafurahi kwa sababu ya kuniokoa na pia kunidumisha. Niko na furaha ya Bwana. Aliniokoa nikiwa mtoto mdogo na ningali na kasa mwendo nikijua ya kwamba atanishindania. Bwana asifiwe sana. Leo ni Mungu ametupatia neno ambalo ni neno linatusaidia sana, utukufu mkuu zaidi. The greater glory. Utukufu mkuu zaidi. The greater glory. Unaweza toka hapa ulizwe na mmehubiriwa nini? Useme, ai, amehubiri lakini amehubiri. Lakini ni vizuri ujue ya kwamba leo tunaongea juu ya utukufu mkuu zaidi. Bwana asifiwe sana. Unapoangalia ile picha iliko kwa theme pale, kwa sababu tuko na picha pale ambayo iko pale. Ile picha inaonekana sana pahali kuna junction ama pahali inaonyesha njia. Inaweza kukuonyesha kama unaenda, kuna pahali unafika unasema hii njia inaenda Kisumu na hii njia inaenda Eldoret, mambo kama hayo, singine Mombasa. Unapoangalia hiyo picha, Mungu aliona ni vizuri ya kwamba atupatie neno ya kwamba sitafakarini njia zenu, ama consider your ways. Ni kama ile picha iko pale. Mungu akatuambia ya kwamba tu consider our ways, ama tutafakari njia zetu. Na leo Mungu anataka kutukumbusha kutafakari juu ya utukufu mkuu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kila siku ako na jambo anataka kutuambia. Kwa hivyo unapoona ile picha, Mungu anaenda all directions, anataka kutusomesha kila wakati. Mungu amenena nasi na anaendelea kutukumbusha ya kwamba tuendelee kutafakari njia zetu. Hili neno limekuja wakati mzuri sana. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya ile mawazo Mungu alipeana kanisa ili tuwe na neno kama hili. Na kabla niendelee sana, wale watu wa zamani, wale tumekaakaa, kuna kijana moja, hao tunaita street boys ama shukula. Huyo kijana alikuwa wanaokota takataka, wanajaza gunia. Sasa hata huwezi jua huyu kama kuna mtu ameibeba, kwa sababu ameibeba hivi, yametoshana na gunia. Sasa huyu kijana alipokuwa akienda na njia, amebeba takataka zake zimejaa, kwa sababu hata humuoni miguu, humuoni kichwa, kwa sababu gunia ni kubwa, na mnajua, mnaelewa vile nasema. Lakini huyu kijana alipokuwa akienda, kijana mwingine pia alikuwa shokola pia, akachukua kiberiti akaakisha hiyo gunia akiwa nyuma, akaakisha hiyo gunia. Gunia ikaanza kuwaka moto. Gunia ikaanza kuwaka moto. Mnaiona sasa pale gunia iko. Sasa ikaanza kuwaka moto. Na watu wale walikuwa kando wakaanza kucheka, wameona sinema ya bure. Wakaanza kucheka. Lakini Mungu ni mwema. Mzee mmoja alipokuwa akipita, akaona huyu kijana kweli atachomeka. Akakuja mbele yake hivi, akamtwaga kofi, sijui kama kuna Kiswahili kama hiyo. Akampiga kofi, akapiga huyu kijana. Kijana naye akaangusha ile gunia, akaanza kukimbiza yule mzee. Sasa wakati watu walipiga kelele sana, Kijana akageuka, akaangalia nyuma, akaona kweli ile gunia yake inachomeka, inachomeka. Sasa kijana akaona hata hakuna haja ya kukimbiza yule, kwa sababu huyu mzee amemuokoa, kwa sababu angechomeka. Nataka kusema nini? Mungu ameona kanisa tumeweka takataka, tumebeba takataka, tunakaa kama huyu kijana. Tumebeba takataka, tumeweka takataka yote, tumeweka takataka ya chuki, tumeweka takataka ya aina yote. Kuna hata takataka imekuja inaitwa ya LGBTQ, hata hiyo jina ni kubwa. Yale wanaume kwa wanaume, wamama kwa wamama, watu wamejaza ile gunia. Lakini Mungu akaona, akiwa yule mzee, akaona ya kwamba tutachomeka, akakuja akatupiga kofi, akatuambia tuangalie msalaba. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tujue ya kwamba hili neno limekuja na njia mzuri, ya kwamba we consider our ways. Aliona ya kwamba sisi kanisa tutapotea, tutaisha, akaona tupigwe kofi, tuambie ya kwamba tutafakari njia zetu. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako, mwambie hata sasa consider your ways. Mwambie vizuri, consider your ways. Kabla wewe upigwe kofi, kwa sababu kuna kofi ingine itakuja. Angalia, tafakari njia zako. Bwana asifiwe sana. Nayo hili neno limekuja ya kwamba leo ni utukufu mkuu zaidi. Hili neno ni neno limekuja na njia ya ajabu. Hagai 2 mstari wa 9 inasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Tupigie Bwana makofi. Ndiye amesema ya kwamba atatupa amani. Bwana asifiwe sana. Katika utukufu huu, utukufu huu utakuwa mzuri kushinda yule wa kwanza. Nilipokuwa nikisoma hili neno, unaposoma mstari wa 3, Hagai chapter 2 verse 3 inasema hivi: miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Ni nani amebaki? Ni nani amebaki aliona utukufu wa kwanza? Sasa Mungu anatukumbusha ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Kweli kulikuwa na mambo ilifanyika, lakini Mungu anatuambia ni yeye anasema, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani. Bwana asifiwe sana. Hebu shika hapa, sema mimi nataka amani. Hakuna mtu hataki amani. Kila mtu tunataka amani. Na kwa sababu utukufu huu ambao ni wa Yesu Kristo, anasema ya kwamba atatupatia amani. Wakati tulipokuwa tukisoma Hagai chapter 1, Hagai 1, kuna pahali mimi haikunipendeza. Hagai 1 mstari wa 6. Mimi neno mimi halikunipendeza. Linasema hivi, na mnajua na tumekuwa tukihubiriwa, hata mumepanda mbegu nyingi mukavuna kidogo, mnakula lakini hamshimbi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Halo, Bwana asifiwe sana. Hapo ndio nilikuwa nafika. Ati unapata mshahara lakini unaweka mfuko uliotoboka toboka. Na nikiwa pale nikaona kumbe utukufu huu Mungu anatuletea utakuwa mtukufu mzuri. Tutakuwa na amani, tutakuwa na pesa. Hakuna kuweka pesa mfuko uliotoboka toboka. Bwana asifiwe sana. Na nikakumbuka serikali ile inatuongoza ilikuwa ikitembea mtaani kila pahali ikisema ya kwamba mwananchi anataka pesa mfukoni. Si nyinyi mliambiwa hivyo? Mnaambia kwamba pesa nini? Pesa mfukoni. Mungu akasema ya kwamba, na anatusaidia ya kwamba hiyo mfuko iliyotoboka toboka, kwa sababu kila mtu analia. Imagine wewe unakula na hakuna kushimba. Na ni kweli tumepitia kwa hiyo mambo. Mungu anatuambia ya kwamba Amekuja kutupa amani. Bwana asifiwe sana. Mfuko ukiwa na kitu uko na amani. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na chakula kwako nyumbani uko na amani, kwa sababu Mungu ametuambia hivyo. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, hili kanisa ambalo tunakaa, hili kanisa letu la Bahati, kwa sababu ya huo utukufu wa Yesu ambaye ameleta, ataleta na atatuletea, utakuwa mzuri. Hatutalia tena, hatutakuwa na complaint ya kutoa. Tunafika hata wakati wa kutoa, hautakuwa na shida ya kutoa kwa sababu Mungu atakuwa amekupatia. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 inasema, nami nitaitikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Ataijaza. Hiyo ni ahadi ya kwamba atajaza utukufu katika kanisa hili. Kanisa hili tutaasha dhambi. Kanisa hili tutakuwa watu ambao wako huru kwa sababu utukufu wa Yesu umekuja. Bwana asifiwe sana. Sema nataka huo utukufu. Huo utukufu ndio tunapenda. Utukufu huo ndio tunapenda kama wasee wa kanisa. Sisi zote kama kanisa tunataka utukufu huo wa Mungu. Anaendelea kusema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama Mungu ndiye mwenye fedha, kama Mungu ndiye mwenye mali na dhahabu, kwa nini tuogope? Angalia vile tumekaa, watu wa kulia, watu wa kuogopa. Hakika kuna shinda, na ni kweli tunajua ya kwamba kuna shinda, lakini kuna Mungu ambaye anatuletea utukufu. Simpigie Bwana makofi wapendwa. Ni Mungu anasema anatuletea huo utukufu. Pale tumekuwa tukilialia kila wakati, kule tumekuwa tukiwa na shida kila wakati, Mungu anasema utukufu wa mwisho utakuwa mzuri. Ni nini ingine unashangaa? Kwa sababu Mungu anaendelea kutusaidia. Tunaposomewa Warumi, mimi naenda nikimalizia. Warumi 8 mstari wa 18 inasema hivi: kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Bwana asifiwe sana. Mimi umelia mateso, tumeteseka, kila mtu ameteseka, tumeteseka na njia tofauti. Wewe vile nateseka sio vile mimi nateseka, lakini Yesu anasema hapa, Paulo akaambia Warumi, akawaambia kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu. Wewe unaona kama uko na shida mingi sana. Wewe unaona kama umefika mwisho. Wewe unaona kama umefika mwisho, hujui. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba usihesabu hiyo mateso. Hiyo si kitu, kwa sababu kuna utukufu mwingine unakuja. Na huyu utukufu ni wa Yesu Kristo. Na sasa kwa sababu ametuahidi, usikubali kulia tena, usikubali kuogopa, usikubali kuwa na shida na shaka, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Kama Mungu ako pamoja na mimi, kwa nini niogope? Kwa nini niwe na shida ya kulia kila wakati? Kwa nini niwe na complain kila siku ya kwamba kanisa hili limeitisha pesa sana? Kwa nini? Na Mungu amenipatia utukufu mwingine. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Hili neno ninasikia likinishukua juu kwa sababu ya huu utukufu Mungu ametuahidi, na kwa sababu ahadi zake ni za milele. Ni vizuri tumshukuru. Ni vizuri tumshukuru kwa sababu yeye ndiye amesema, na akisema amesema. Utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Hapo mbele tulilia, hapo mbele tulishindwa tutaenda namna gani? Hapo mbele tulikaa tukishindwa kutakaa namna gani? Lakini Mungu ametuahidi, amesema ya kwamba utukufu huu ambao unakuja utakuwa mtukufu, utukufu mzuri. Na tutaendelea kumsifu kwa sababu yeye ndiye ameendelea kutusaidia. Nimalize na Warumi 8:21 inasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu anaendelea kutuahidi ya kwamba utukufu huu utakuwa mzuri. Utukufu wa amani. Kwako kama hakuna amani, amani itapatikana. Bwana asifiwe sana. Kama kwako mnafurugana kila wakati na familia yako, utukufu umekuja mwingine. Utukufu ambaye Yesu atamtawala, Yesu atamuongoza kwa sababu ako pamoja na wewe. Na ili tukikutana tutakuwa tunaiba utukufu kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Nataka tusimame tuombe kwa sababu Mungu amenena, na akinena amenena. Maybe wewe uko pale na umeshindwa, huu utukufu utaupata namna gani? Yesu ako hapa na anakuita. Anakuita ili akuokoe kwa sababu ako pahali hapa. Unaweza tokea ili mchungaji wetu aombe na sisi kwa sababu ya utukufu. Ujuane na huyu Yesu akuokoe, mambo ya mashinda ikuishie. Kuna wimbo tunaimba kwa sababu tunaongea juu ya utukufu. Hata sasa tutasema, ninataka tuchukue mikono juu hivyo. Utukufu, haleluya, sifa kwake mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu